Na tukiendelea na taarifa zetu, mwanamke mmoja kutoka kaunti ya Nandi sasa anailaumu shule ya msingi ya Kapsile kwa kuhatarisha maisha ya mtoto wake. Kevin Kipngetich, mwanafunzi wa darasa la kwanza, anauguza majeraha ya kuteguka mgongo na miguu baada ya kupigwa na mwalimu. Je, walimu wana mipaka ya adhabu? Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Pole pole. Pole pole. Pole pole.
Anagaragara chini pengine kutokana na maumivu anayohisi mgongoni na mguuni. Kijiblanketi hiki humpa walau joto linalomjasirisha kuishi kwa siku nyingine. Kelvin Kipngetich, mwanafunzi wa darasa la kwanza, anadaiwa kupokea kichapo baadaye kuletwa haraka haraka na walimu wake hapa nyumbani, kipindi mama yake anapojitafutia posho kwa kuwafanyia watu kazi mashambani mwao.
Nikaambiwa kwa shule uende, alafu niwache namba yangu ya simu, alafu nipigiwe simu. Niliwacha namba yangu ya simu lakini hakuna action yenye shule walichukua. Hata kunipigia simu hakuna.
Mjane huyu wa watoto wanane amedai kwamba amekuwa akienda shuleni Kapsile bila mafanikio yoyote. Walimu wote wamemwambaa kama jini.
Ama kufanya nini ndio nipate chenye wanakula, hakuna usaidizi yenye nitapata. Shule ndani iko na hao watoto na sina hata wesi mbele wala nyuma.
Alipigwa picha ya shoulder ikaonekana ilipata fracture, akarudisha mtoto nyumbani. Mtoto hakupoa. Mtoto alilia usiku wote.
Hivi na kiendelea kuwa mbaya, akikuwa vizuri na kuendelea kuwa mbaya.
Chifu wa Mutwot Ali Kibet Kurgat anadai alipokea hiyo ripoti lakini bado anafuatilia.
Hitaji matibabu zaidi. Sasa pengine kama ningelikuwa nimejulishwa awali zaidi, hata ningekuwa nimechukua hatua mwafaka zaidi.
Jitihada zetu za kuwatafuta wadau wanaohusika shuleni ziligonga mwamba.
Mimi naomba tu mnisaidie vile mnaona. Juu huyu mtoto sawa.
Sasa Kipngetich anaishi tu kwa dawa za kupunguza maumivu mwilini. Elvis Kosgei, KTN Leo Wikendi, katika kaunti ya Nandi.